Karibu tena. Mwanamke anayehusishwa na mauaji ya mchezaji wa raga Mike Okombe na watu wengine sita wanazuiliwa na polisi kufuatia kifo cha mwanaspoti huyo aliyeuawa Jumamosi iliyopita. Kama anavyoarifu Victor Ogale, kifo cha marehemu hakikutokana na mzozo wa mapenzi kama ilivyodaiwa awali.
KTN imebaini kuwa kifo cha Mike Shitindo Okombe, mchezaji wa raga wa timu ya Top Fry Nakuru RFC, kilitokana na tofauti baina yake na wenzake wakiwa kwenye karamu ya makazi ya dadake mpenziwe MaryAnne Mumbi Macharia, mtaa wa Kiamunyi. Duru zimearifu KTN kuwa kulikuwa na zaidi ya watu 7 wakati tukio hilo lilitokea mbele ya mlango wa nyumba hiyo, wengi wao wakiwa wachezaji wa zamani wa timu ya raga ya Top Fry Nakuru.
Nikaenda kwa jirani kwa kuona TV, taarifa ya habari. Sasa ile nilikuwa kwa jirani nikasikia kelele. Jirani akaniambia huko kwako nini inaendelea huko. Ndio nikatoka nje, nikakuja nikasimama hapo nje hapo kwa geti ya daktari. Ndio nikaona natoa mtu hapa kwa kuingiza kwa gari.
Mwili wa Mike Shitindo Okombe ambao umelazwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Valley uko na alama usoni, mdomoni na kifuani, ikiaminiwa alidungwa na kifaa chenye ncha kali. Maswala ibuka ni mbona waliokuwepo kwenye boma hilo wakaamua kuosha eneo la tukio kabla ya polisi kufika pahala pale. Rekodi za polisi zinaonyesha kuwa mumewe dadake MaryAnne Mumbi, Calvin Otieno, aliandikisha taarifa kituo cha polisi cha Menengai alikotaja MaryAnne Mumbi kama mshukiwa mkuu kwenye mauaji hayo. Mapema hii leo MaryAnne Mumbi aliandikisha taarifa na idara ya ujasusi akiandamana na wakili wake, kando na kuandikisha taarifa kituo cha polisi cha Menengai.
We are now investigating the case and we are following some positive leads which might lead us to arrest the suspect. I think I will brief you possibly maybe by tomorrow after the postmortem has been done and also whether we have arrested the accused person.
Kufikia wakati tulipokuwa tukienda hewani, mshukiwa huyo alikuwa amezuiliwa na polisi kituo cha Menengai akihojiwa zaidi kuhusu tukio hilo. Aidha, gari lilompeleka Okombe hospitalini liko katika kituo cha polisi cha Central baada ya kumgonga na kumjeruhi mhudumu wa bodaboda usiku huo. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.